Hello guys, leo ngoja niwaonyeshe kitu. Unakuta sometimes, let's say una shilingi 250,000, lakini 250,000 unaweza ukapata Infinix mpya, 250,000 unaweza ukapata Samsung Galaxy kama A03 mpya, lakini sometimes unataka utumie flagship phone, let's say kama iPhone, au unataka utumie Samsung S series, au let's say unataka utumie Google Pixel. Hapa mbele tuna Google Pixel 3a. Kwa 250,000 pia unaweza kuipata. Je, unajuaje kwamba hiyo simu yako haina any blacklist information ndani yake, kwamba ishawahi kushtakiwa, imeibiwa au anything? So if unataka kucheck if it's clean or not, whether the supplier anapata simu from clean sources or not, just do this. Nenda kwenye Safari. Okay, ingia kwenye IMEI Pro. Baada hapo ukisha search IMEI Pro, ukishaingia ndani, enter IMEI number, paste your IMEI number hapa. Baada ya hapo check, itatokea option hapa ya kutick hapa. Ukishamaliza verify. Once you are verified, check IMEI number yako. As ukiona if that phone has no any history of or background ya kuibiwa or anything, utaona katika blacklist status itatokea clean, basi ujue when you get your phone, you get your phone from a good source. Karibuni sana datton.